Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Na nani huyo alimwambia huyo fan? Are you the one? Maybe after kutoka ukaamua uende uniharibie jina, kwa sababu mimi nilishangaa nikashindwa.
Haki hii dunia, hii dunia ile maneno ambayo iko kwa hii dunia huwezi zimaliza. Unaona kama saa hiyo so, ni sawa, nimekuelewa.
Alisema we kichwa kubwa, unajua hivyo ndo aliniita. Ati sasa, na nikamuuliza uliambiwa na nani?
Akakwambia ni mimi ama ni
Hakusema ni wewe. Alisema najua.
so alisema anajua, au amesema anajua.
Alijua hii kitu vyenye DCI Frederick amepotea, amekuacha ni kwa sababu una act. So mimi nikashindwa.
Wacha nikuulize.
Naweza act watu wakunywe bangi.
Haina shida.
Naweza act
No problem, no problem.
alikuwa anaitwa Dennis something na kama hiyo.
Dennis. Dennis.
Mimi
Ngoja, si ungoje, si umuulize swali, siwache niongee sasa.
okay, anyway.
Alisema sijui una act sijui nini, mambo kama hiyo.
Alisema ndio maana umeachwa kwa sababu una act. So nikamuuliza, so DCI Frederick ameniacha kwa sababu na act.
Kwani yeye ni bibi yangu? Yeye ni bibi yangu, tukiwa kwa kitanda namwambianga sijui nini na nini huyo Dennis.
Hivyo ndo nilisikia.
Kando na hiyo. Ha?
Lakini sasa nikakuwa na zile ma question, aha.
No, no problem, I know, I know, I know.
Frederick simu nikichukua, nikimpigia hachukui.
Ulisema ulilia hiyo siku, ni vizuri saa hii hujalia, nataka kukujibu.
Sasa nashindwa. Mimi naumia saa hii.
So wache nikujibu, umeniuliza swali.
Okay.
And now I want to answer you on behalf of that Dennis. Sijui nini, labda ni bibi yangu Dennis. Unaona? Na nikuulize swali before nikujibu. Yeye anasema ati nilijua kuact sijui nini, nilijua una act ndio maana niliacha sijui nini. Kwa hivyo ni yeye alikuwa amenipea kazi hiyo nilikuwa nafanya. Unaona? Akaniambia nitoke hapo sijui nini. Ha? Ambia Dennis afanye hivi. Unajua hiyo ni kukosa kazi. Kwa nini? Dennis aende, mwambie bei ya kamera, aende anunue kamera. Hata yeye kama una act anaweza act hata na yeye. It is not an offense kuact. Kwani unaibia mtu? We unatembea kila siku unatembea. Unajua kitu kama hiyo haifai kukuuma kwa sababu unatembea kila siku kusaidia watu.
Iliniuma kwa sababu
Unatembea kila siku ukirisk maisha yako kusaidia watu, then mtu anasema sijui mimi mambo kama hayo ukisikia unacheka.
niliona hapo ameandika, na hata niliongea na Fred.
Kuna mwingine sijui alisema oh, hao watu ni kutafuta unga sijui nini. Ni ukweli anajua, unaona? Ni ukweli akili yake imefunction na akaona tunatafuta. Kuna kazi ya muda kuna kazi unaweza fanya kama sio kutafuta unga. Anataka kutafute mama yake ama kutafuta nini?
Hata hii video kuweka, unajua tunapata unga.
Officer, hiyo maji wekelea hapo utanini.
So wacha nikwambie kitu kama hiyo, ukiweka kitu hapa saa hii, the moment umeweka kitu na inaangaliliwa na more than two people, expect both positive and negative messages au response. So usikue yule mtu, ukiona yule mtu anasema umefanya kazi vizuri unacheka. Ukiona yule mtu anasema you are acting unalia. Wewe mwenyewe unajijua, Mungu wako anakujua, anakujua, wale watu ambao umewasaidia wanajijua. So ile kitu mtu anasema sijui pale, ukianza hao watu wanakuja wanaku disrupt ndio uache kufanya ile kazi ambayo ulikuwa unafanya, unaona? So concentrate kwa hii. Unaona? Wacha kila mtu achukue hiyo kitu vile yeye mwenyewe anajua. Huyo ofisa ameacha ofisi yake, si angekaa kwa ofisi yake? Si angekaa huku, kuna watu wengi wanahitaji usaidizi pale. Ametoka huko amekuja huko.
Anyway, I was thinking maybe it was a rumors zenye hazina maana.
So mimi wacha nikwambie. No, wacha nikwambie kitu kama hiyo isikusumbue akili, ndugu yangu. You still have a long way to go. Lakini ukianza kuangalia mambo kama haya saa hii, hautafika kwenye unaenda. Hizi zitakurudisha nyuma. Wacha watu wakuwe free, kila mtu aongee. They have freedom of speech. Wacha mtu aongee. Unaona? Na mtu kuongea sijui nini nini. Kwani ni mimi nilikuwa nimekuja huku?
So I think the mistake Mr. Ibrahim iliingilia pahali penye ulidisappear of a sudden without giving us an update.
Mimi nilidisappear and I've already explained. Nilitoka kwa sababu sijaajiriwa huku, nilikuja kusaidia rafiki yangu, but sikuwa nataka nikuweke na stress ingine Na vile niliona ofisa mwenye alikuja hapa, si ungoje.
But officer haukukuja.
Ofisa mwenye alikuwa amekuja hapa alikuwa anafanya kazi vizuri, nilikuwa naona mnaendelea vizuri. Na nikasema huenda ikawa nikikuja hivyo na haribu hiyo side nyingine na hatujakosa, mimi hatujakosana. Kuna mara mingi umenipigia simu ukiniuliza kwani ulinikosea, mimi nikwambia hujai nikosea.
Yes.
Nikipata time nitakuja.
Niambia.
Sio wewe, kuna wale mafans walikuwa wananiuliza kwani mlikosana na Dci. Vile nilikujibu ndio niliwajibu. Kupata time nikipata time nitaenda hapo. Hata sasa sikuwa nimepanga kupatana na wewe. Unaona? Sikuwa nimepanga kupatana na, but fanya hivi. You know yourself. Ile kazi ambayo umekuwa ukifanya. Mimi sijui, labda watu wanajua kuna mtu kama hii kesi vile unaweza enda hivi na upate kuna yule mtu ambaye ameingilia kati anataka hiyo kesi ziendelee, ndio hata hawa watakutafuta kwa njia zote. Unaona? Wakutafute kwa njia zote, you concentrate kwa hizo vitu ambayo wanaongea, uachane na kazi ambayo unafanya. Ama waliona unaendelea vizuri na uko karibu kupata ile kitu ambayo ulikuwa unataka. So ndio usipate hiyo kitu, kuna ile hapa wamekuweka hapa chini, ufanye nini? Uangalie hizi vitu zao. So I think vitu kama hizo sio zile vitu zinafaa zikupee stress sijui nini. Just take messages zote. Go through hizo messages pia you learn.
But Mr. Officer
You learn hata ufanye nini. Kuna yule mtu ambaye hata appreciate ile kitu ambayo unafanya. So you can't force them. They are not your children.
Yeah.
So you can't force them. Wacha mtu aongee.
Hata si president si wote wanampenda.
Si ndio? Na ile kazi amefanya.
You can't please everyone.
Yes. So we fanya kazi ya.
Ni kweli.
Mimi mtu asini involve kwa sijui nini nini. In fact, anafaa ni address yeye mwenyewe akuja nipigie simu hivi. Matusi nakwanga nayo mbaya sana. Na nikijua kwenye yako, mimi nakwanga na tabia mbaya nyingine hapo. Nitamleta hapa. Kama naongea hizo ninaongea huko, mimi asiniingize kwa ni hata simjui Dennis sijui nini.
So, Mr. Frederick, mimi nasemanga tunangoja siku ya Mungu kuleta mwangaza. Naye Mswahili akasema kuna siku ya nyani.
Siku ya nyani kufa, miti yote huteleza. Ha?
Yes.
Siku ya nyani kufa, miti yote huteleza.
So mimi nitasema siku itafika tu na tutaweza kujua ukweli, si ndio? I'm now totally confused, eh?
Lakini
Na mimi nitasema ukweli
Confused with what?
na sitaki niongeze zaidi.
Kuongeza nini? If you have any question, ask. This is the time. Juu mimi nikitoka hapa nitaenda kufanya shughuli zangu na huko nje.
Hey.
This is the time tumepatana face to face.
Unajua nilipata, you know we need to understand, eh? A certain comment ya kwamba Frendi aliolewa akaenda Norway, ndio maana aliacha kazi.
Nimeolewa kwani mimi ni msichana?
Now I'm totally confused which is which.
Sasa unaniuliza hiyo swali tu, kuna wewe hapa. Hapa ni Norway.
We need to understand.
No, ama mlichange jina ya hapa. Hapa ni Norway.
Unajua ni vile najaribu kuuliza maswali ndio at least isiwahi kuja baadaye ikae like imekuwa vice versa of what you are talking.
Ati nimeenda.
I think kitu kama hiyo. I just had such a rumors.
Wewe wakati ulikuwa unanipigia simu hizo hizo ni zote.
Officer, wind up.
No, hapana. Senior, wajua nakupendea kitu moja.
Yes. Yes.
Wewe hakuna ile kitu unanyamazia sijui nini nini. Wewe unauliza vile hii.
Unajua mimi nauliza kulingana na vile watu wanauliza pale.
Yes.
Unajua?
So
Mimi nasomaga venye watu wanataka niulize ndio ninauliza.
kwani
Kwani kuolewa ni vibaya?
nikuulize, kwani Norway hakuna Wajaluo?
Eh?
Hakuna Wajaluo huko?
Omera, Omera.
Norway iko na maybe all the tribes.
Yes.
Unaona?
Yes.
Na maybe kuenda huko, mimi hata natamani kuenda. Yes.
Okay.
Siwezi sema ati sitaki kuenda sijui nini.
Yes.
Kama uko na opportunity kuna mtu hapo, anilipie nini niende.
Okay. Thank you.
Hata niende nikuwe chokora huko.
Thank you.
Unaona?
Before Mr. Ibrahim uweze kuwind up, Mr. Officer, Join us in this mission bwana. Tumalize huyu mtu.
Actually, I was ilikuwa
No. Saa hii ile kitu tutafanya, just a minute, sir. Ningependa kuwa join kabisa. But sijapewa permission. Naona hiyo barua umesoma hapa. Sijui nini imeingilia leo nikakupea hiyo barua ukasoma, but sijapewa unless niende niombe permission huko, of which najua mimi nikienda mimi mwenyewe wataniambia ni wait. So wajua mtu akikwambia wait, hata kwambia you wait for this
period of time.
nini period of time. So utaambiwa you wait, tulikwambia you wait, na masiku zinasonga.
Okay.
Kuna wale watu ambayo wanaendelea kuumia, kuna wale wanahitaji justice, so unaweza ngoja ungoje ungoje ungoje. So siwezi kukupromise, my friend, ati nitakuja nikusaidie hii nini, ama naweza kusaidia saa hii.
Sasa hapo Sir Frederick, first of all, it has been so long since tupitie huko kwenye college, eh?
Yes.
But now since fate has brought us together, I think it's time we join forces. And since rank and file, you know it works well within our system.
Very true.
So I shall try to see what to do because I think you are the only person who now can help me. Ndio umesikia Bwana Njagi, kuna vile kama hawa jamaa wamemroga vile wamemroga.
Kurogwa.
Jamaa
Ama itwe hapa tujue kama ni hivyo.
ndio
Kwani ako area?
Yes.
Hmm?
unajua nikwambie
There's a lot of many questions we need to know, Mr. Officer, not only on you.
Ah, no, kama on my side, just ask me.
I think I have asked a adequate question.
Maybe hizo zingine utaniuliza baadaye, maybe. Let me assume, but
sasa iko hivi, ja nitumia rank and file. Taka kuona kama naweza pigia Njagi, maybe you shall help me assess him, you know? Two are better than one, eh? Naweza mwangalia hivi usikie vile anaongea. Sini hapa ndio jana amebahatika kumsaidia, lakini he came a little bit hakuwa appropriate, as in hakuwa sawa, he was not in his better.
Or you've met him before?
No, yeah, I came looking for you.
Okay.
Yeah, he is a true one. He is a true one, but na vile hiyo kesi vile alienda kuchunguzwa huko aliwaiwa chini ya maji kidogo. Mihadarati hivyo, kuna vile hata saa hapa ameniambia aliombewa. Ma mimi ndo nimesikia vibaya.
Aliobewa.
So ukiona mtu inafika mahali ombewa, si unaona anakaa, lakini I hope sahi ako better.
So ameombewa sahii ako sawa.
Ako better. He's not in his best.
Okay.
You just access him and see.
Yeah, so I want to call to see if kama he is in better position na anaweza shika simu then akuje unisaidie kwa assess situation, unaelewa?
Okay.
But yako juu ule ofisa mwenye alikuwa anasaidia kesi alipata niyo masaibu yenye ilimpata jana. So I think you are the best in the next of line to help me. You are assist Dave here kusaidia jamii na hawa watu
But I think then haina shida kama you can communicate with na my boss, then I don't have any problem.
hiyo nayo
Kwanza nitafanya kazi nikiwa very free, nikuje nimsaidie. And again nilikuwa nafikiria kama tunaweza pata time huyo, na mimi sijaipatana na yeye huyo Njagi, sijaipatana na yeye.
Mr. Jack.
ndio.
Nakumbuka wakati alikuwa anafanya nini huko Ovicha alikuja akasema alikuwa under investigation, mambo kama hayo, ndio nimewahi patana naye. So tangu sasa aanze kufanya hiyo yani arudishwe kazi, sijaipatana na yeye in person ama kuongea na yeye. Hata huyu nani huyu ambaye alikuwa ameenda nini, huyo Charles, I think tunaweza pata time tukiwa sasa tukiwa wengi, tuende tukamuone pale OC huko kwenye yako, at least asikie tuko pamoja na yeye, unaona?
Charles. Thank you. Asante.
Though nitamjulia huko kwa OC, but haina shida.
Tuende tumwambie pole.
Watu, people meet under so many circumstances. Best one is ni watu mfaane, watu kusaidiana. Unajua jamaa amesumbua sana. Kama huyo ni ofisa sasa amelala hospitali na ni kitendo cha jamaa.
Na hao watu wako wapi saa hii? Hao watu ambayo wali nini?
Jamaa alikuwa anataka niende ni file report na vile nitai forward.
Hujafanya nini file bado?
Unajua hiyo maneno tangu ifanyike sikuwa nimepatana na huyo. I wanted to come and have the total glimpse of events ndio nijue nini ilifanyika vizuri, ndio nikienda pale nilikuwa na comprehensive report.
But kama unawajua na kitu kama hiyo imefanyika, you know you ought to have called them and wakuambie nini.
The person you have called is not reachable.
Jamaa not reachable.
Imezima simu.
Ah, hii hapatikani. Si ndio? Sasa hapa itakuwa aje?
Namba yake ni mteja. Tumpigie tena.
Tunaona kama itaingia tena.
Ama nijaribu kumpigia na hii. Tuone kama itaingia.
Have called is not reachable.
Kama namba ni the same, si bado itanini tu.
We will notify you.
Ama uko na namba yake nyingine?
Niko namba yake. Uko na simu tu yake?
Then please do so.
Ana jamaa ni mteja bana. Sasa hii maneno
Acha nimpigie pili.
itakuwaje?
Mpango ni vipi? Mtandao. Mtandao.
Achukui?
Hello.
Yes.
Aje bwana Njagi.
No?
Hello, habari?
Salama.
Ah, kwani jamaa amekuroga kabisa mpaka ukatupa simu ama ni aje?
Ni kama sikupati vizuri.
Ah, nakuuliza aje? Kwani jamaa amekuroga mpaka ukatupa simu ama ni aje?
Simu hata nika nilipewa.
Adi simu ni?
Nikasimu kadogo nilisaidiwa,
Oh, eh.
lakini bado na communicate, nimesaidiwa nikapata another new line, eh?
Okay.
So we can still communicate ili normal call, lakini mambo na WhatsApp na any other system haiwezekani. So nikasimu tu kadogo.
Sasa hii niulize aje? Kama una simu na mimi nilikuwa nataka tupatane kidogo juu niko na ofisa mwingine hapa mwenye alikuwa ako na hii kesi. Unajua jana kulienda vile kulienda, bwana Charles alipatwa na hiyo maneno. Sasa ndio alikuwa anauliza aje, naweza kupata wapi ama itakuwa aje? Juu ilikuwa nataka kukuona, juu ilikuwa nataka kukuona, nasikia uko sawa. Bwana Dave hapa sini ameniambia maneno yako haikai mzuri, ndio nilikuwa nataka kukuangalia nikuone nijue itakuwa aje. Eh,
Okay.
okay, yeah. So nitakupata aje? Unajua niko hapo kwa Senior Dave sasa ndio ulikuwa nakuuliza aje.
Sasa mnasema
Before niende naweza kuona tafadhali? Nataka tu kukuona ndio nijue at least hali yako vile iko vizuri. Juu sasa
Kuna mahali nilikuwa nimekombolewa kanyumba,
ah,
so naona kama ni mbali kidogo kutoka town hapa CBD, si unaweza nipatia kama Kitu kama 3 hours hivi.
Sio ni mingi.
Atiana nini?
Si hata afadhali kutumia nduthi.
Eh.
Ndio thing na hiyo kuna baridi sana, kunanyesha.
Yeah, yuko sawa.
So unless maybe kama mnaweza maybe ka Uber hivi.
Ofisa sikatai, lakini bwana, sasa unajua Uber nao bwana.
Ama ni mwende.
Unajua mimi
Ama Senior Dave anajua kwenye unakaa, unajua ndiye alikuwa mwisho kukuona, na wakati alikuja kutafuta Senior Dave tu ndio alikuwa mwisho kukuona.
Huyo jamaa achukue Uber, si anajua hapa.
sitaki mtu ajue kwenye naishi, hata hakuna mtu mwingine anaishi, ni mmoja tu mwenye
Chukua Uber, chukua Uber
Achukue Uber,
alinitafutia.
tutalipa.
tutalipa.
Ama achukue Uber tu utalipa, hiyo ni kitu kidogo.
Tutamlipia tu. Sio pesa mingi.
Ni kama sawa, kama mtalipa ni sawa juu kwa sababu siwezi tembea na nduthi kwa sababu niko na pneumonia.
Oh, sawa, chukua Uber basi.
Sasa nitaitisha aje ama nitoke tu nichukue tu taksi ya kawaida?
Achukue hata taksi kawaida, haina shida. Borake afike.
Unajua vile ofisa, unajua vile utafanya? Tafadhali tu, hata kama unaweza ongea inamaanisha huko mbaya sana. Kwa hivyo tu si ujaribu tu ufikirie tu kidogo hivi, wewe kuja tu hapo kwa studio ya Senior Dave. Hiyo maneno mengine utuachie.
Ni sawa, if you are capable, wacha nichukue tu taxi kwa sababu siwezi itisha nini Uber.
Sasa si mia wewe kuja tufike. Hiyo maneno mengine haiwezi kuwa issue hata kidogo.
Sawa.
Sawa.
Okay, that's great.
Ah, jamaa wale jamaa walionana naye vizuri. Ukiona visa anakosa fahamu vizuri hata haelewi nini iko. Na jamaa anafaa kushughulikiwa seriously. Ukweli, ai. Seriously, ile seriously kabisa. Anafaa kufia kwa wote. Na tusimamie hapo. Kama ofisa anaweza simamishwa kesi juu anaenda kunusia karibu kabisa kitu.
So hiyo kitu tutafanya,
Ah.
hatutaonyesha our moves, kila kitu hatutaonyesha.
Najua sasa hii maneno
Senior, you will just have to bear with that.
Yes.
Though unatafuta unga sijui nini, hatutawaonyesha kila kitu juu they are also watching you.
Can we kata tupange hiyo behind the curtain?
So,
Juu wakijua tutawaonyesha. Watakuwa wakijua kuna kitu tunapanga. Unaonaje mkuu?
hata kama wanajua, kwani hao watu ni akina nani?
True.
Unaona? Saa zingine hatufai kuogopa sijui nini.
Unajua wakati ingine when you stay anonymous, when nobody can predict your move, nobody can anticipate you. So why don't we just keep it confidential, top secret?
Okay.
The only person whom we are involving in this was from the word go he has been with the whole thing. Si wote tuko hapa juu yake and we are here to help.
Then my dad bwana.
Yeah, we are here to help.
No, watapatikana. Hiyo ni kitu rahisi.
So sio maneno mengine tupange huko nyuma.
Hiyo ni kitu rahisi, wajua tukifanya hiyo kitu tukiwa tumetulia itakuwa sawa.
Oh. Unaonaje? Senior. Na tufanyaje? Sio maneno kwa sawa.
Ngoja Mr. Njagi.
Sasa Njagi, nasikia hiyo hata kitambo taxi toki huko. Before ifike, si tunaweza patana tu hapo nyuma tuongee 1 2 ndio
Yeah, true.
Okay.
Twendeni kwa ofisi yangu hata tupange watu.
ikuwe better. Hata tuone kama utaguzwa na roho uende ununua kale kanyama.
So uwekange hata soda kwa nini?
Yeah.
Huh?
Nitabuy ka fridge hapo.
Maji unatoa maji kwa mfereji hapo.
Tabuy yako kwa fridge. Ndio hiyo maneno bwana.
Okay.
Maji tumekunywa sana bana.
Asante sana.
Nikunywa maji kwa mfereji ikaisha.